Mtazamaji, naibu rais Rigathi Gachagua siku ya Jumatano alifungua warsha ya siku 3 ya jopo kazi lililoundwa kutathmini upya mtaala mpya wa elimu wa CBC. Akizungumza katika hafla hiyo iliyoandaliwa katika eneo la Karen, kaunti ya Nairobi, Gachagua alisema kuwa ana imani kuwa jopo kazi hilo la watu 49 litazindua mkakati wa pamoja ambao utalainisha mtaala huo, huku akisema serikali itashughulikia upya uhamasisho wa walimu nchini.
Jopo kazi lililoundwa kushughulikia mabadiliko ya elimu limekutana leo jijini Nairobi ili kuchanganua hatua zilizopigwa katika sekta ya elimu. Naibu Rais Rigathi Gachagua alitoa changamoto kwa jopo hilo litakalopokea maoni kuhusu mfumo mpya wa elimu kuhakikisha kuwa wanatekeleza shughuli hiyo ipasavyo ili kutoa mustakabali wa elimu humo nchini.
This country is a democratic country. Everybody has a right to say what you want. Talk to everyone. Talk to the unions. Talk to KEPSHA. Talk to KESSHA. Talk to the teachers in primary schools. Talk to people in ECD. Talk to the private schools. Talk to people in special schools. Talk to anybody who cares to say something about education.
Aidha, naibu rais alisema ana imani kuwa Profesa Raphael Munavu ataongoza jopo kazi hilo vyema.
We want to assure the country that the Working Party plans to visit and to vigorously engage stakeholders and key players and experts within all the 47 counties.
Aliwahimiza wale walio na pingamizi na mfumo huo kuwasilisha maoni yao kwa jopo kazi hilo.
And I also ask the people of Kenya, please don't stay at home and criticize the recommendations when they are pronounced, yet you are not available to come and say something.
Kuhusiana na uhamisho wa elimu, Gachagua alisema serikali inapania kukutana na wadau ili kujadiliana swala hilo.
The Ruto administration is for a strong family unit to keep families together, especially more so of those teachers and those Kenyans who are headed to retirement. We want to assist them to prepare for retirement. We'll be engaging with the TSC next week so that the issue of delocalization is dealt with once and for all.
Waziri wa elimu anayeondoka Profesa George Magoha alipongeza serikali ya Kenya Kwanza kwa juhudi za kuboresha mfumo wa elimu, huku akilitaka jopo kazi hilo kuhakikisha kuwa wanaafikiana kuhusu mfumo bora kwa manufaa ya wote.
In order to assist His Excellency the President in doing what he has to do, more specifically with the basic education sector, can we go into the unknown, get results, analyze them, and take them to him? Don't start from an answered point of view where now you are working from what you want to bring to him. You shall not have helped him.
Jopo kazi hilo limeandaa warsha ya siku 2 ya kujadili masuala ya elimu, ikiwemo kubuniwa kwa mpango wa utendakazi wake katika kipindi cha miezi 6.